Si jambo Lofty Matambo, na kupata bila shaka kwa njia iliyo safi kabisa. Tunawajia moja kwa moja kutoka kaunti ya Garissa, na ni kweli ulivyosema, haya ni madai ambayo mara nyingi yamekuwa katika mtandao wa kijamii, hususan wakati ambapo televisheni zilikuwa zimezimwa. Lakini hata hivyo tumekuwa tukifuatilia taarifa ya Ali Korane kwa ukaribu kabisa, kwa sababu katika mtandao wa kijamii kuna wale ambao wanadai cheti chake ama vyeti vyake havikuwa halali. Lakini hapa nimeweza kupata kwa usiri mkubwa cheti moja ambayo bila shaka inaonyesha aliweza kupata shahada ya degree katika chuo cha kimataifa cha Washington ama Washington International University, na ni baadhi tu za stakabadhi nyingi ambazo tuko nazo, na zingine pia zinasema kwamba aliweza kupata shahada ya MBA Strategic Management katika chuo kikuu cha Nairobi. Tumeweza kuzungumza na wenyeji ambao ni wanandani wetu kuweza kutueleza masuala haya ni yepi ambayo labda yanakumba gavana wa kaunti ya Garissa kwa sasa. Lakini hata hivyo inaonekana kwamba inaleta tumbo joto baadhi katika jamii ambao wanaishi katika kaunti ya Garissa, hususan wale ambao wanafanya katika serikali ya kaunti ya Garissa na pia wale ambao wako nje ya serikali kwa sasa. Ni mvutano ambao bila shaka unazidi kuregesha kaunti ya Garissa nyuma iwapo haitashughulikiwa vyema na asasi husika. Lakini hapa niko na vijana wengi sana kutoka kaunti ya Garissa. Ni baadhi ya wale ambao wanasema kwamba uhalali huo ni wa ukweli. Kuna wale ambao wanasema kwamba uhalali huo si wa ukweli. Wacha tuzungumze na baadhi yao, labda tusikie wanasema nini. Labda ndugu, karibu kwenye KTN News, ukisongea tu karibu. Kwa nini shughuli yenu, labda kazi ya vijana katika kaunti ya Garissa imekuwa labda kuzungumzia masuala ya viongozi baada ya uchaguzi? Kwa nini hamzungumzii masuala haya kabla ya uchaguzi?
Kwa majina naitwa Muhammad Said. Hii ndio sasa wakati ambayo wakati wa siasa imeisha. Sasa ingekuwa ni wakati ya vijana kupatiwa kazi, ugatuzi uende kwa mashinani, watu wapatiwe, wafanyiwe kazi na gavana wa sasa ambaye ni aliyechaguliwa kwa wingi anaitwa Ali Bunow Korane. Lakini kuna watu wengine wanajaribu kuleta tashwishi ama kujaribu kumzuia gavana asifanye kazi yake. Ni nzuri awachwe afanye kazi yake, aendelee na kazi yake na Garissa iende to the second stage kutoka first stage. Kwa ajili hii ni ugatuzi wa pili, wa kwanza uliisha, huyu ni mwaka wa tano wa pili. Tungetaka tu hii story ambayo watu wanasema ni wanaongea juu ya vyeti vyake si halali ama ni halali. Kama si halali angepatiwa kazi kuanzia mwanzo alipoanza kukuwa askari kama captain ya military PS, na saa hii alifika mahali aliko. So tungeomba tu watu wawachana na yeye afanye kazi yake, vijana wapate kazi, kina mama wapate kazi, ugatuzi uende, yani upanuke, yani expansion of the governance. Shukran.
Asante sana. Labda ndugu, tueleze jina lako. Wewe kama kijana Garissa, iwapo haya yataendelea yataleta labda wananchi kugawanyika kwa mtazamo wako?
Ndiyo italeta kwa sababu sisi tulichagua gavana wetu kwa msingi ya elimu na experience ambayo ako nayo, na tunaijua vizuri hii mambo italeta, itatugawanya sisi kama watu wa Garissa, kwa sababu ugatuzi imeletwa kuinufaisha sisi kama vijana na wamama, lakini watu wakianza kuongea vitu zingine si vizuri, kwa sababu mwaka ile tulipita kulikuwa na Joho, kuna watu walikuwa wanasumbua. Hii siasa nayo inaanzanga wakati siasa imeisha, kwa sababu mtu anaweza ona sumbua huyu mtu, just give him some stress and then baadaye ndio I make sure that ile delivery ambayo angepatia watu ama makazi ambayo manifesto alikuwa nayo ndio asifanye. So sisi kama vijana tunaikashifu haya mambo na tunaitaka hii mambo ikue mambo ambaye ni uongo, na sisi tunajivunia kuwa nayo Ali Bunow Korane kama gavana yetu na tuko nyuma yake.
Asante sana. Hao ni baadhi ya vijana ambao wako kwenye mtandao wa kijamii na mara nyingi wanafuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu kabisa. Tumeweza kutafuta gavana wa kaunti ya Garissa, lakini kwa sasa yuko nje ya kaunti ya Garissa kwa shughuli ya kikazi, na tuliarifiwa kwamba ataweza kurejea katika mji huu wa Garissa hii leo. Basi tutaweza kupata kauli yake na labda tuonyeshe vyeti zaidi ambavyo wakazi na hususan wale ambao wanakisiwa kuwa wapinzani wake wanasema vyeti hivyo si halali. Lofty.